Usisahau kusubscribe channel yetu.
Majina, mimi ni Engineer Philip Jeremia Misangia, ni mwenyekiti wa vyuo vya ufundi vya serikali pamoja na binafsi kanda ya kati, vyuo vinavyomilikiwa na watu binafsi, taasisi za dini pamoja na vyuo vya serikali. Nisemee kwa kifupi sana, kwa Dodoma vyuo hivi vinafanya kazi kubwa sana, hasa vyuo vinaokaa vilivyopo ndani ya jiji la Dodoma. Baada ya agizo la Mheshimiwa Rais kwamba sasa serikali inahamia Dodoma, tangu mwaka juzi tumeona kuna movement nyingi sana ya watumishi wa umma, wafanyabiashara pamoja na watu mbalimbali wakihamia Dodoma, hali iliyosababisha Dodoma sasa kupanuka sana. Katika kipindi cha miaka miwili na nusu kwenda mitatu sasa, tumetokea fursa nyingi sana Dodoma. Fursa nyingi sana kwa vijana, hasa vijana wanaohitimu katika vyuo vya ufundi stadi. Fursa kama ujenzi, installation za umeme, ujenzi wa reli ya kati, pamoja na zingine zote ambazo hitaji nguvu kazi hasa za mafundi mchundo. Niseme kwamba vijana waweze kuitikia masomo haya ya ufundi stadi, maana ndio ukombozi wao. Serikali imetoa fursa, kuna ofisi ya waziri mkuu sasa hivi wanatambua vijana, taaluma za vijana na kuwatunuku vyeti. Vyeti vile vinawasaidia kwa kusekiwa ajira katika sekta mbalimbali, lakini vile vile sasa kupata mikopo pamoja na kujiajiri wao wenyewe. Sasa kwa wale ambao bado wapo nyumbani wakiona mafunzo fundi stadi kama ni wale waliopitwa na wakati, huu ndio muda sasa ambao tuna prove kwamba mafunzo fundi stadi ndio mafunzo pekee ukilinganisha na mafunzo mengine vyote. Ukihitimu vyuo vikuu na vyuo vya kati kama NACTE, mara nyingi wanafunzi kule wanatoka na makaratasi, wanatoka na vyeti, lakini wanafunzi wa ufundi stadi wanatoka na ajira mkononi, maana anapewa skills, anapewa na knowledge, wanapata na ujuzi wa stadi za maisha. Vijana hawa wanapotoka darasani tayari, kama ni fundi kama hawa tuliona leo, kama ni fundi ujenzi, anatoka na vifaa vyake ujenzi mkononi, na akiingia mtaani moja kwa moja anakubalika. Kwa hiyo wito wangu kubwa ni kwamba vijana wasipoteze muda kukaa kwenye vijiwe visivyokuwa na maana, wakijihusisha na vitendo ambao wakati fulani ni uhalifu wa sheria. Waje kwenye vyuo vyetu, wasikilize matangazo mbalimbali ya serikali, pale ambapo wanapata sponsorship za serikali wazitumie vizuri. Tunashukuru Helvetas kwa kutambua hilo, kwa kuungana na serikali ya Tanzania kwa kutoa ufadhili kwa vijana hawa. Vijana wengi sasa wanaosoma sasa katika kipindi cha miaka mitatu wanapata ufadhili na hatimaye wanasaidiwa tena kutafutiwa ajira. Kwa hivyo basi, kama alivyosema mgeni rasmi kwamba sasa waungane kwenye makundi waweze kupata mikopo, na mimi nitoe wito sasa, sio kwa Dodoma tu, kwa Singida na Manyara, tuweze vijana wetu wanaohitimu waweze kujiunga katika makundi ili waweze kupata mikopo katika halmashauri zetu na hatimaye kutimiza ndoto zao.
Kwa majina anaitwa Isa Saidi Alifa, ni mwenyekiti wa vijana ambao wanahitimu short course ya Mason. Fani hii ya Mason tulipata taarifa kutoka kwa watu mbalimbali wakiwemo mabalozi, wenyekiti wa serikali za mitaa kwamba kuna fursa inatoka kwa ajili ya vijana na ikishirikiana na Helvetas. Na fursa hii inapatikana katika chuo cha Bible ambacho tumesoma kwa muda wa miezi mitatu, mwezi wa 4 tunaingia field. Kikubwa tumejifunza namna gani tunajenga majengo mbalimbali, namna gani tunajifunza ufundi wa ujenzi na mambo mbalimbali yakiwemo soft skills, life skills, customer care pamoja na entrepreneur. Kikubwa wanafunzi wamejifunza vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo tumejifunza ni kama hivyo. Lakini kiuhalisia vijana wengi sana wanakosa fursa, wanakosa nafasi kama hii ambayo tuko nayo leo sisi na tunahitimu short course kutokana na mambo mbalimbali ambayo wanayapitia. Lengo langu ni kuwaasa vijana ambao wapo mitaani na mpaka sasa hivi hawajui namna gani wapata fursa kama hizi. Wapitie serikali za mitaa, baadhi ya viongozi wao, wa wenyekiti pamoja na mabalozi. Kuna fursa nyingi zinatoka kutoka kwao na viongozi mbalimbali. Nawaasa vijana tujitahidi sana kuweza kupambana katika kila hali kuweza kupata ujuzi mbalimbali ikiwemo kama huu wa masoni, umeme, ujuzi mwingine ambao unapatikana katika vyuo mbalimbali na fursa na wadhamini wetu ambao wanapatikana wakiwa Tanzania. Asanteni sana.
Kwa majina ninaitwa Pendo Ndahani, ni muhitimu katika chuo chetu cha Dodoma Vocation Training Center. Chuo chetu kinajihusisha na vijana wanaosoma fani mbalimbali. Ni chuo cha ufundi.
Kwa hiyo mimi kama mhitimu nilikuwa ninawaasa hasa wasichana wenzangu, wanawake kwa ujumla, tujitokeze kwa wingi kujifunza hizi kozi za ufundi. Unajua wasichana walio wengi wanaogopa sana hizi kozi za ufundi, wanaona labda kwamba haziwafai au sio fani yao, na baadhi ya watu wengine wakiwemo hata na wavulana wanajua kwamba hizi fani labda ni za watu ambao labda elimu yao ndogo au ambao hawakupata elimu kabisa ndo wanatakiwa kuja kumalizia huku. Sio kweli, ni elimu kwa wote, tunapaswa wote kuja kujifunza, tunapata ujuzi mbalimbali. Lakini wito wangu kwa serikali, nilikuwa naomba waziangalie hizi kozi hasa kwenye hivi vyuo vidogo vidogo, watusaidie kutuinua, wakiwemo wasichana hata wavulana. Huko mtaani kuna wavulana wengi wanazurura, wanakuwa wakabaji, wanafanya shida mbalimbali, lakini kupitia hizi kozi wanaweza wakajifunza na bado maisha yao yakasonga mbele. Kama jiji la Dodoma, Dodoma imekuwa jiji, serikali kwa ujumla imehamia hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, wakiwemo wabunge, wakiwemo mawaziri, wakiwemo watendaji mbalimbali katika nyanja za serikali, tunaomba watuangalie kwa umakini hasa kwenye hizi fursa na kwa vijana kutuinua kwa ujumla. Asante.
Tunashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Gaile Lungwa, ni mfanyakazi wa Azania Benki tawi la Dodoma. Niko kitengo cha biashara tawi la Dodoma. Benki yetu iko karibu na ofisi za makao makuu ya DUWASA, njia ya kwenda BOT. Tuko pale kuwahudumia Watanzania na tunashukuru sana kwa uongozi wa shule hii ya VETA chini ya Mama Nchimbi kutualika sisi kama Azania Benki kuja kushirikiana na wanafunzi hawa wanaochukua mafunzo ya ujasiriamali ili kuona kwamba ni fursa gani sisi kama benki tunaweza tukaipata au tukawasaidia hawa wanafunzi katika kujikwamua kwa kipato kwenye shughuli zao wanazozifanya huko mtaani. Tunashukuru sana sana. Leo wamehitimu na sisi Azania kama benki ambayo tumekuwa nao hapa tumeona ni vema kuja kushirikiana nao ili kuweza kutambua kwamba mchango wao na mchango wetu kwa pamoja unaweza kuipeleka Tanzania mbali zaidi. Nawashukuru sana na ushukuru uongozi wa chuo hiki, na ninawaomba sana wanafunzi mkawe chachu ya maendeleo ya jiji la Dodoma huko mnakokwenda, mkaweze kuwaelimisha na wenzenu kwa mafunzo haya mlioyapata. Sisi tuna hii product ya Jikwamue. Product hii ni kuwakwamua Watanzania, kuwakwamua Wanadodoma. Kwa hiyo tunaomba muitumie fursa hii product ambayo tumeshawaelezea na mko kwenye vikundi sasa hivi kuunda vikundi vyenu. Muitumie fursa hii ili kuweza kupata mikopo ambayo inaanzia shilingi 500,000 mpaka milioni 5. Mikopo hii inatolewa kwa vikundi vya watu 5 mpaka watu 10. Hawa watu wakijiunga wakasajiliwa wanaweza kupata mikopo ya kuwakwamua. Tunataka leo ni wajasiriamali wadogo wadogo, lakini kesho tunataka muwe wajasiriamali wakubwa. Kwa hiyo niwapongeze sana wanafunzi. Nasema tumekuwa pamoja kwa muda mrefu sana, na niwatakie kila laheri huko mnakokwenda kwenye shughuli zenu za kila siku. Asante.
Usisahau kusubscribe channel yetu.